Choma Choma alikuwa na moyo ambao unawaka, anampenda binti la yuko masikini tu. Sicha tajiri anakuja na wingu la dhahabu, lakini upendo wa kweli unashinda pesa. Hearts in a battle, love in the ring. Pesa hazijalishi, ni hisia za ndani. Choma Choma anasema nitatunza upendo wangu, lakini Sicha naweka chanda mali kwenye meza. Kweli kuna uzito katika upendo usiokuwa na mali. Jayo binti anacheka, picha ya maisha yaliyo bora, lakini ndani ya moyo upendo ni sehemu ya historia.
Sasa wewe bro.
Choma
Wewe bro bana. Unajua ni best yangu ndio. Lakini sijui ni kama unanichimba ama ni kama kunaenda namna gani?
Mimi sikudanganye bro. Ona hiyo siku ya swimming pool.
Eh,
Sicha alikuwa na Ann.
Mbona mimi sikumuona?
Yaani tuko na simu hapa. Hawa kwa hapo mbele. Jamaa wangu ako hapo, tulikuwa tumetembea naye akanipea simu nikakupigia.
Aha.
Eh. Yeah, Maybe alikuwa ameenda kujisaidia labda.
Hiyo ndio kitu mimi nashangaa na wewe. Kujisaidia.
Wewe nao ulikuwa na haraka.
Na kwani inatokeaje mimi naingia hivi na yeye anaenda kujisaidia? Aisha hiyo kitu ni nini, ni reality?
Things happen coincidentally.
Hapana.
Eh, but mimi nakuhakikishia Sicha anakucheza ama Ann anakucheza.
Ai bro. Mimi sina si kitu siamini.
Fanya hivi basi.
Unaona nini? Ngoja nikwambie tu. Unaona udem? Unajua udem akikuja mimi ndo napata tu udem ajue chochote. Hata hii story ya inasema sijui story ya nini? Story ya walimu, sijui story ya nani. Udem mazee ajui chochote. Udem hata kwa green.
Nikwambie. Yeye mimi mademu.
Ah, hapana.
Eh?
Hapana.
Usiamini mademu. Mademu ni silent killers. Most of them. So hata kucheza na usijue bro. Eh, ama fanya hivi.
But
Wacha tumtafute kwa hii shule. Ann atupee story.
Eh. Wale tuwatafute but mimi je najua. Ana
Hata si ndio hawa na kama.
Oh, by the way ametoka.
Kuna class.
Ndio Ann, hizi ni Ann huyu. Eh.
Ann, Ann, down.
Eh, Who's that?
Huyo ni boyfriend yangu.
The one you're telling me.
Mm.
Ama kwa
Tuana anatetea.
Oh, zote tusikie basi.
Ah, mambo.
Poa.
Kwanza class.
Mm.
Oh, eh.
Aje.
Poa sana. Mambo.
Sasa hali.
Kwaje? Kwanza class.
Eh,
Oh, kwaje? Uko poa? Hata sisi tumemaliza. So kuna kitu kwa tunajaribu kuangalia. Nataka tujue ukweli by the way. Kuna historia sasa nasikia tio sijui kuna jamaa. By the way kuna siku nilikuwa swimming pool. Nilikuwa nimeenda huko hivyo kuna siku naambia nilikuwa huko kwa nini? Swimming pool kiasi huko nyuma. So akaniambia sijui nilikuwa kulikuwa na jamaa fulani hapo. Ule jamaa tulipata kwa club. Ile watu wa sita.
Eh, namkumbuka.
Eh, so akaniambia oh sijui. Akaniambia kuna story fulani inaendelea. Nataka kujua ukweli by the way.
Story gani?
Ulikuwa na Sicha hiyo siku?
Sicha, mi sijai kuwa na Sicha.
Kwa swimming pool.
Kutoka tulikuwa na Sicha hiyo siku tulikuwa na wewe. Hiyo siku tulikuwa tumeenda out na wewe. Sijai muona.
And story gani?
Unakumbuka Sundays tulikuwa na wewe out?
Sundays tulikuwa na yeye.
Oh, alafu anasema ati Sunday nilikuwa nimepelekwa na mbaba.
Tulikuwa girls
Boss. Sasa boss wote utaniona tu mimi nakudanganya.
Na nimeshangaa.
Sunday tulikuwa na yeye.
Wewe hukukuwa wewe.
Acha kugonganisha watu wewe.
Tulikuwa na yeye.
Ah?
Tulikuwa na yeye.
Acha
She's my friend.
Mimi niwagonganishe.
watu. Wewe ndio unataka kugonganisha watu. Eh?
She's my friend actually. Tulikuwa na yeye Sunday.
Ushaiona na mbaba. Evidence iko wapi? Eh?
Sasa
Evidence iko.
Eh bro, mimi kama hii kesi yako hii naona ni extra.
Tulikuwa na yeye. Hadi niko na pics.
Ah, ngoja wewe ulikuwa na yeye ni
Sunday.
Sunday.
Yeah.
Ulikuwa na yeye?
Yeah, tulikuwa out. Girls out.
Fanya hivi msee, acha mimi niishie library bana. So hii
Ah, wewe ngoja kwanza, nataka hii mambo leo nataka tujue ukweli.
Unaenda wapi? Sema ukweli. Unigonganishe na mpoa wangu.
Nilikuona na macho yangu hivi.
Nataka tujue ukweli.
Uliniona na macho yangu.
Nikiwa na mrembo wangu.
Evidence iko wapi?
Evidence iko. Tulikuwa na yeye Sunday.
I wish ningemrecord alive.
Next time don't forget.
Eh? Ati?
Yes.
Next time?
Don't forget.
Sasa, Bro, wewe relax kwanza. Ngoja kwanza.
Sasa ni nini, unaenda wapi?
Wacha niishie tu library.
Ni nini sasa?
Ngoja kwanza. Wewe relax kwanza.
Tulikuwa na
Babe,
Sasa unajua mimi nimetaka kujua by the way. Huyu ni bibi yangu, wewe ni best yangu. Hii mambo ya kugongana mimi sikutaka kujua.
Mimi nakokola tu kaa best.
Kwani uko hapa na vile nimeshinda nikikutafuta. Uko twende library.
Basi tuishie.
Sasa nyinyi.
Sasa tunaona huyu anakudanganya.
Sasa mimi na unaenda.
Kaeni uko na shida zenu hizo.
Alikuwa anataka kutugonganisha.
Sawa, kaa uko na issues zao hizo.
Kuwagonganisha. In fact, sio you're my friend.
Uko poa?
Haizi.
Sasa nyinyi mlikuwa na yeye.
Sunday tulikuwa na yeye. Yeah, Sunday.
Yeah.
Haya, na hii story ya nini, hebu niambie. Hii story inaendelea, mambo sijui ya Sicha, sijui nani nani. Nini kinaendelea? Hebu niambie, kuna kitu inaendelea?
Huyo ni nani?
Sasa Sicha, si unaona mimi nilimwona hiyo siku yenye tulikuwa na wewe akaniomba ni dance na yeye. Kutoka hiyo siku mimi sijaimuona tena.
Sure.
Sunday tulikuwa na yeye. I wonder where the story is coming
Na kwa hiyo siku akikuja, kuna venye mlikuwa mnajaribu kunini, ni kama mnajuana, ni kama nini. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kujua by the way from there. Is there anything mlikuwa mnajuana before ama?
Unafanyana maneno hapa. Ai, Ann. Kwani bado uko hapa?
Ah, nimengojea kazini yangu.
Kazini yako? Kazini yako mgani huyo?
Anaitwa Tina kwa form 4.
Oh, Tina. Okay. Ah, nakuwa kazini yako. Wa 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 wa. Wewe nikaa hata namjua.
Unamjua, umeshamfunza.
Eh, si mimi ni mwalimu.
Sasa ndio huyo ameshafika.
Ah, ni aje?
Poa sana teacher.
Eh.
Eh.
Wa, ndio umetokea niko nini mimi napita hivi nimeona ana hapa.
Mm.
Eh?
Ndio nimetokea class teacher.
Umetokea class?
Eh.
Oh.
Si wacha si tuende.
Eh?
Si tuende.
Sawa, enda acha tu niongee hapa na Tina kidogo. Si ni kazini yako? Eh, acha niongee naye kidogo. Alafu tutajua.
Sawa. Acha nikungoja hapo.
Eh.
Sawa.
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 Usimwache.
Simwachi, nitamngoja.
Eh. Sasa unajua kumbe ndio kazini yako na hujaniambia.
Huyu ndo kazi yangu teacher.
Eh?
Eh.
Ni kazini yako.
Eh.
Unajua niko na uniform ni confused. Wala umevaa at least sasa nimekujua vizuri. Nakwambia ni mkivaa nguo za nyumbani.
Mm.
Sasa at least sasa nimekujua. Eh?
Eh.
Na by then nikuulize, uko na simu?
Mm. Sina simu.
Hauna simu?
Eh.
Fanya hivi.
Mm.
Kuna simu hapa. Lakini chunga simu weke tu secret. Umesikia?
Eh.
Eh.
Sasa acha niweke hapo isionekane. Unajua kazi yangu ataiona.
Kazi by the way, asiione.
Eh.
Afanye hivi.
Mm.
Sio tutaongea.
Tutaongea.
Si
Eh.
unajua?
Eh.
Eh.
Sawa.
Bye.
Bye teacher.
Sawa.
Haya.
Haya.
Mhm.
Hearts in a battle, love in the ring.
Ah, nimemaliza.
Ndio mimi nimefika. Eh.
Kwani alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa tu ananiuliza ni mambo na masomo tu venye inaendelea huko.
Ah, ah, si mambo ingine.
Walai, hakuna kitu ameniambia.
Isikuwe ni mambo ingine, juu nilikwambia ni crush wangu.
Hakuna anakuwa crush wako?
Si nilikwambia ukumbuki?
Kumbe anakuanga mhot hivyo.
Si ni yeye ndo nilikwambia.
Eh, ni mhot by the way. Usifanye hivi, usiniachie mimi. Juu mimi namaliza shule, wewe bado ni mtoto.
Sasa umeona tu nikuachie.
Si ndio? Mimi unaona aje? Jua bado ni mtoto.
Yaani umenichukulia aje? Mimi ni mtoto?
Si ndio? Mwalimu cute kama huyo hawezi enda na watoto kama wewe.
Mi si mtoto. Yaani mi nakaa mtoto?
Si ndio? Mtoto wa form 2.
Yaani tumefikishana hapo, si ndio?
Mimi nimebakisha term moja.
Tumefikishana hapo, si ndio?
Hatujafikishana hapo, unaona? Mimi nimebakisha term moja nimalize shule.
Ingekuwa ni wewe ni boy wako nikwambie uniachie, ungeniachia?
Singekuachia kwa sababu wewe ni mtoto. Sasa unafanya hivi, ni mwalimu.
Sasa wacha nikwambie wewe ni mkubwa, siwezi kuachia.
Sasa wewe nipatie, fanya hivyo, wewe nipatie wala.
Sawa?
Nipatie. Nakumbuka namaliza shule ni term moja tu. Niachie, ni mhot.
Sawa basi venye mtaelewana.
Haya ni sawa.
Sawa.
Haya. Sasa unasema aje?
Otherwise, glass imekuwaje?
Imekuwa poa, labda yako.
Mimi nimekuwa poa.
Mm. Hebu mimi nimefurahia somo ya leo.
Alikuwa nini? Alikuwa mwalimu wangu wa business.
Ah.
Mm.
So alikuwa teacher wako? By the way. Na simu inalia. Oh, ni yako.
Oh, ah, ni yule Lex. Tulikuwa tu attend class leo.
Eh, twende.
Ulikuwa mwende class?
Si tunaenda. Tuko na class sasa hivi.
Eh, sawa, sawa, acha hata mimi basi acha nione vile kutakuwa, tutaongea.
Tuongea.
Ah, bye. Sawa.
Bye.
Haya.
Choma Choma alikuwa na moyo ambao unawaka, anampenda binti la yuko masikini tu.
poa.
Sicha tajiri anakuja na wingu la dhahabu, lakini upendo
Si ndo huyo, ndio gari yake.
Ndio hii.
Tuvuke twende hiyo side.
Hearts in a battle, love in the ring.
Umetungoja.
Pesa zijalishi, ni hisia za ndani.
Hey, baby.
Hi baby.
Sema nitatunza
Oh, long time.
Long time manze. Hii ni best yangu.
Au ni best yako?
Ah, ndio.
Mimi ndio mpoa. Eh, otherwise, babe.
Sawa.
Otherwise.
Mimi niko poa. Otherwise umepotea.
Simu yani.
Mimi kutoka baby nipeleke simu. Unajua venye nilienjoy hiyo siku.
Ulienjoy?
Guy, nilisikia vizuri. Alafu hii weekend.
Sasa weekend, lakini surprise yangu. Unaona?
Mbona hujafurahi tunaenda kununua nyama?
Ninangoja.
Unangoja?
Watu wengine wanapenda
Huyu si ni Sicha huyu walai.
Sasa unataka kumwandika kazi?
Ah, nilikuwa na kumwambia niko na kazi nataka.
Bana.
Je, watakata tamaa au tutashuhudia mapenzi? In the game of hearts, who holds the trump card? Pesa zijalishi, hisia za ndani. Choma Choma anasema.